Habari wapendwa wetu, leo tunakuja tena kwa ajili ya neno, kusikiliza neno ambalo linatoka katika kiti cha enzi cha Mungu.
Habari. Amen.
Neno hili linatoka katika kitabu cha Luka 12 na ule mstari wa 49 mpaka 53.
Mhm.
Tutaweza kuona pia kuna aina ya ubatizo ambao Yesu ametaka aweze kubatiziwa watu wake, kwa maana alijua hata angaliondoka basi amekwisha kuutupa moto ulimwenguni.
Amen. Amen.
Sasa basi, katika ubatizo tunaona kuna ubatizo wa roho na moto.
Mm.
Na huu ubatizo uliweza kuelezwa, na sasa hivi hatujui kama makanisani unafanyika ubatizo huu wa roho na moto.
Ndio.
Je, sijajua wenzangu ni moto gani mnaotumia, lakini tunajua kabisa tuweze kuelewa wote kwamba moto, ubatizo wa moto ni neno linalohukumu uongo.
Mm. Ndio.
Amina.
Amen.
Basi kabla hatujaenda kote, tujaribu kumshukuru Baba wa mbinguni. Amina.
Amen.
Baba yetu muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru wakati huu na tunahitaji kibali chako kama ulivyoweza kututuma. Tumekubali kutumwa kufanya kazi yako ili kuhakikisha watu wote wanarejea katika ukweli na kuweza kustahili kuingia katika kitabu cha uzima.
Amen.
Baba, tunasema asante kwa kila anayelifuatilia neno hili na kulitii. Basi ukamsafishe katika moyo wake na kuondoa giza, bali nuru ikaketi pamoja naye.
Amen.
Pasiwe na magonjwa wala changamoto yoyote ambayo ilisababishwa na muovu shetani Ibilisi.
Amen.
Mungu wetu uliye chanzo cha baraka, umetuita tena wakati huu wateule wako katika Mathayo 24 mstari wa 22.
Amen.
Tena umesitisha hata hukumu yako kwa ajili ya watu wako waweze kupigwa muhuri.
Amen.
Tunasema asante kwa ajili ya utukufu wako. Sifa na utukufu ni vyako milele na milele.
Amen.
Amen. Asanteni sana. Leo tutakwenda kuangalia huu ubatizo, lakini tutaona kati ya mafarakano ya watu wawili kwa watatu na watatu kwa wawili.
Mm.
Tutaweza kuona pia ni namna gani moto ulioweza kutupwa hapa ulimwenguni. Hii ni moja ya ubatizo wa roho na moto, ambao ubatizo huu tutakapobatizwa sasa, huu ndio imetupasa sasa kuzaliwa upya.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Basi asanteni sana. Leo tutakwenda kuangalia kitabu cha Luka 12 mstari ule wa 49 mpaka 53. Napo tutajifunza jambo.
Amen. Inasema hivi kwa Kiingereza: I came to set fire to the earth and I wish it were already on fire. I am going to be put to a hard test, and I will have to suffer a lot of pain until it's over. Do you think that I came to bring peace to the earth? No, indeed, I came to make people choose sides. A family of five will be divided, with two of them against the other three. Fathers and sons will turn against one another, and mothers and daughters will do the same. Mothers-in-law and daughters-in-law will also turn against each other. Amen.
Amen. Nitarudia kwa lugha ya Kiswahili.
Mm.
Neno la Mungu linasema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa, ni nini nitakalo zaidi?
Mm.
Lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe.
Mm.
Hata utimizwe.
Utimizwe.
Mstari wa 51 akasema, je, mwadhani ya kuwa nimeleta amani duniani?
Mm.
Nawaambia la sivyo, bali mafarakano.
Ndiyo.
Mstari wa 52, kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano. Watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Mstari wa 53, watafarakana baba na mwana, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mkwe, mkwe na mkwe mtu.
Mm. Mm. Yes. Amen.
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 Sasa tutaweza kurejea hapa kuangalia kwa nini aliutupa moto duniani, na huu ni ubatizo ambao imempaswa kubatiziwa tena hata itimizwe.
Mm. Amen.
Yesu aliweza kuweka unabii huu kwamba ubatizo wa roho na moto Na ndio ustahilie kwa ajili ya kuturejesha watu wa Mungu ili tuweze kurejea sehemu sahihi ambayo Mungu anataka tuweze kuwepo.
Amen.
Huu ni ubatizo ambao unaweza kutumika kama moto, kwa sababu neno moto ni neno la hukumu. Neno la hukumu linahukumu uongo.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini akasema, je, mwadhani nimekuja kuleta amani duniani? Hapana, akasema hakuweza kuleta amani duniani. Hivyo hivyo walivyoweza kumchukia mwanzo wao Mafarisayo na Masadukayo, tuliweza kuona hata kwenye, tutaweza kuona huko mbele kwenye mstari kwenye Yohana 44 mstari ule Yohana 8 mstari wa 44 akiweka hukumu pia juu yao.
Ndio. Amen. Amen.
Walimchukia sana, hakuna aliyempenda Yesu kwa sababu wakati huo si kama tunavyofikiria ama watumishi wetu wanavyopigilia suti safi, wamependeza, wako smart like this. Yeah. Yeah. Alafu tunaona hawa
Ndio.
ndio, kumbe sio. Yesu watu walitamani atakuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya unabii ulivyotoka, lakini kwa kuwa hawakujua unabii ulikuwaje, na ndio maana hata utimilifu ulivyofika hawakuweza kuelewa kitu chochote, na ndiyo matokeo walimkataa, kwa sababu hakuwa mwenye kuvutia, hakuwa mwenye kupendeza, alikuwa na sura ya masikitiko tu, amebeba masikitiko.
Amen. Amen.
Lakini pia maneno yake, je, hakuna aliyeyakubali, kwa sababu maneno yake mengi aliweza kuzungumza kwa namna ya mifano.
Amen.
Sasa kama hatutaweza kuijua hii mifano iliyomo ndani ya Biblia, basi sisi tutapokea mapokeo gani? Ni mapokeo ya mwili. Basi leo tutakwenda kuangalia tena katika Mathayo 8 mstari wa 12.
Hivi.
Yeah.
But the ones who should have been in the kingdom will be thrown out into the dark. They will cry and grit their teeth in pain.
Akasema, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Amen.
Hawa wana wa ufalme ni watu gani? Tukumbuke kuna wana wale wa kwanza. Hawa wana wa kwanza tunaona kuna wengine, ule mstari wa 11 umesema watatoka mashariki na magharibi. Hawa wataweza kuketi na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini hawa wanaozungumziwa hapa wanatupwa nje katika giza la nje? Wakishatupwa ndiko kutakuwa kilio na nini na kusaga meno.
Saga meno.
Hawa hawajui siri za ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Hii inaonekana ni hukumu pia sehemu kama hii, kwa sababu watu hawa walikuwa wakidanganya, watu hawa walikuwa wakifanya vitu ambavyo wanaenda kwa mawazo yao, hawakuweza kuchunguza maandiko wala kumtafuta Mungu kwa bidii ya, bali wao walifanya kazi ambayo walihisi wanafanya kazi ya Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Tutaweza kuona pia huko mbele kwenye kitabu cha Yohana 16 mstari wa kwanza tutakwenda kuona baadaye, lakini tuweze kuangalia katika kitabu cha Yeremia 14:14. Tunaona hapa kuna watumishi wa Mungu wanalengwa.
Inasema hivi kwa Kiingereza, the Lord answered, they claim to speak for me, but they are lying. I didn't even speak to them, much less choose them to be my prophets. Their messages come from worthless dreams, useless fortune telling, and their own imaginations.
Amina.
Amen.
Nasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunaona mpaka kuna uaguzi humu, watakuwa kama waganga. Sasa hii Yeremia ilikuwa ni unabii, si ndio?
Ndio.
Lakini uliweza kutimia wapi? Kwenye Mathayo 24:24.
Amen.
Tunaweza tukaangalia Mathayo 24:24. Angalia kwanza mstari wa 11.
Wa 11 inasema hivi, many false prophets will come and fool a lot of people.
28 inasema hivi, false messiahs and false prophets will come and perform great miracles and signs. They will even try to fool God's chosen ones. Amen.
Amen. Neno la Mungu lina raha sana.
Amen.